70. Kwa hivyo wote watatokezea hapa hapa. Wote watatokezea hapa hapa, lakini tutaanza na kukaribisha wale official peke yake ama wale wakubwa wa chama. Mimi kama secretary nimesimama hapa. Wa pili atakayefuata ni chair lady, ambaye chair lady tutamtoa hapa mbele yetu awasalimie, mumjue na mumtambue. Baada hapo mengine atafuatilia.
Alright.
Karibu Maza.
Ni mara ya kwanza kwake kushika maiki, au sio? Anacheza na laptop lakini maiki, au sio?
Jambo wana Golgota,
Hatujambo mama,
wadogo kwa wakubwa, wa mama, waheshimiwa. Iko wapi yule? Sawa. Hamjambo wana Golgota. Mimi ndo chair lady katika hii Golgota Welfare Group. Tunawakaribisha nyote tuwe pamoja na sisi, manake peke yako huwezi jisaidia kwa mambo tofauti tofauti. Kwa hivyo kama wataka tuungane na sisi, unatuona baada ya mkutano. Kwa hiyo machache, Mungu awabariki. Kwa majina naitwa Elvina Mwingine.
au sio?
Asante. Huyo ndo chair lady wetu kwa hii group yetu inayojiita Junda, inajiita Golgota Welfare Group. Haya, wa pili tunaenda kwa vice secretary wapi? Ama vice chairman? Ama vipi? Huyo anaitwa Saidi Mbunza.
Au sio?
Ama ukipenda muite kaka Saidi ukimuona huko mbele.
Kwa wale wakubwa zangu nasema shikamoni, na kwa wale wanangu wote wa geto, mambo vipi jamaa? Kwa majina naitwa Saidi Idi na mimi ndio vice chairman wa welfare ya Golgota. Kwa hivyo twawakaribisha nyote mliofika hapa, mliohudhuria yani kwa ufupi. Nashukuru kwa hilo.
Au sio? Tumpe makofi. Tumesema ukitaka kujijoin hapa after hapa unawaona tu, au sio? Sure.
Members tuwataja kwa majina, kuenuka na kuketi. Tukimaliza wageni watarajiwa wote wanapewa nafasi yao pia na wajitambulishe ama wale
Alright kabisa. Kama wewe ni mwanachama
nani atafuata?
na umekaa hapo, baadaye mtasoma majina, hamtashika maiki, sawa? Ukisoma jina lako unainuka, unanyosha mkono, alafu unakaa chini, sawa? Hapo hapo ulipo.
Vice Secretary yuko wapi? Mr. George Charo.
Njoo huko, usinyoshe.
Chairman ni Chaledi Mama Elvina Mwingine, Vice Chairman Mr. Said Mbunza, Secretary mwenyewe niko hapa, Vice Secretary yuko hapa George Charo. Huyo ndo Musa ya Mr. Treasurer huyo. Na tuko na nani hiyo Mr. Organizer Mr. Omari Idi Mbunza.
Inasaidia kwa grupu yetu ya Golgotha Welfare Group. Tumeketi tukasema kwamba tutafanya vitu aina mara tatu au mara nne. Cha kwanza ni elimu, cha pili ni mazishi, ya tatu ni ugonjwa na ajali, ya nne ni police cases. Hizo ndo kitu tumeweka kwamba tutakuwa tukisaidiana kama chama. Ya kwanza ambayo tumesema kama education. Education ama elimu tumesema ni nuclear family only and 50% of the information will be given by the group e.g. upgrading from one class to another. Hii inamaanisha kwamba upande wa elimu tutakuwa tunasaidiana kivipi? Wewe kwamba mwanafunzi wako amemaliza class 8, nataka ku upgrade. Ku upgrade ni kwenda kitengo chengine, labda kama nursery ama utoke primary uende secondary. Hiyo ndio tunasema ndo upgrading hiyo, ambayo tumesema mwanao kwamba anatakikana aende secondary, labda amehitajika labda 25,000. 25,000. 25,000 hiyo ndio yasimamia hivyo vitu vyote vyenye hitajika. Sisi kama chama tumesema tutatoa 50%. 50% 25,000 hiyo ni ngapi? Hiyo ni 14,500. Kwa hivyo 14,500 kama chama ndo tumesema tutatoa kwa mwanamke huyo ama kwa mzee huyo mwenye mtoto wake labda ataka kwenda darasa lingine kutoka labda primary kwenda secondary. Haya, mwenye swali atauliza upande wa education. Ya pili, education hiyo pia tumesema tutaifanyia upande wa nuclear family peke yake, baba mama na watoto wake, hakuna cha shangazi. Tukienda kwa mazishi, mazishi tutakuwa tunafanya kwa nuclear family pia. Wewe ukipatwa na shida kama mwanachama, wewe mwenyewe, baba yani bwanako na watoto wako peke yake, na tegemea mazishi yenyewe matanga yenyewe itakuwa ni ya vipi. Hatujaweka 50% wala cha 20% hapa. Tutaangalia kama wewe bwana uenda ni Malindi ama wewe labda uenda Nairobi, ndo tujipange ni vipi tutakapojitetea ili tufanye hiyo issue iende salama na ifanikiwe. Haya, tukaenda twenda ya tatu upande wa ajali na magonjwa. Hii tumesema kwamba ni only active members, ambayo hii tutasikiza ambaye kwamba shida yake itakuwa ni ya kuwa imepita 5,000 kwenda mbele, si shida ya 2,000 tena utuambie a wewe una ajali, kuna mgonjwa wako, pesa yenye sisi tutatoa ama tutatoa msaada ni kwamba niwe hiyo shida ni 5,000 kwenda mbele, si 2,000 wala 1,000 upande wa ajali na magonjwa. Hii nayo pia tumesema watu wa 50%. Kama mgonjwa wako mfano mgonjwa wako yuko Makadara pale, wataikana 12,000. 12,000 kama chama nusu kwa nusu shilingi ngapi? Hiyo ni 5,000 kama chama tutatoa. Wewe mwenyewe jitafutie 5,000 peke yake. Ambao 5,000 hiyo kwa wanachama ambao hapa tuko watu 49. Tukisema 5,000 tutatoa shilingi ngapi ngapi kila mtu? Elfu ni 5,000 tu peke yake, watu ni 49. Tutatoa shilingi ngapi ngapi tumsaidie huyu mwenzetu ambaye amelazwa pale Makadara na anatakikana 12,000. Sisi kama chama tumesema kwamba tutatoa nusu kwa nusu, ambao tutatoa 6,000. 6,000 tutagawanya ngapi ngapi wanachama 49? Mkijua hiyo hesabu mtaona kitu ni rahisi. Tunaenda mbele. Tunaenda upande wa police cases. Police cases tutamtetea yule ambaye itakuwa ameshikwa ama amepatikana na sababu muhimu, si sababu yoyote tu.
Oh, bro. Poa mwanangu, mbidi mimi nije, jamaa hajafanya mambo ya kueleweka, lakini kabidi nije mimi peke yangu solo tumtengeneze content zangu.
Na hii tunafanya kwa sababu zile ambazo za msingi peke yake. Kwa hiyo kama wewe sababu yako ushikwa na bangi yako pale, ushikwa na kitu chengine labda tofauti, hiyo haituhusu.
Akizitaka sawa, atazilipia, kama hazitaki mimi naziupload kwangu. Uko hapa vipi? Uko wapi wewe?
Lakini kama ni issue ya kwamba sisi tunaweza kukusaidia kama chama, hiyo nao tumesema tutoe 50% wala nini.
Hiyo tunatoa kiasi cha pesa cha kwa chenye kimehitajika.
Wapi uko? Oh, kwa uko juu utapiga.
Hatujaandika kwamba kuna 50% ya yenye itakuwa itatolewa, hatukuandika hiyo, haina.
Sawa basi, haina noma. Mimi nikimaliza nafikiri nitaenda zangu kikundini kule. Ah.
Namalizia
Sawa, all the best. Poa.
hii sheria kubwa hapa tunataka tuifuate na nani.
Bado natumia Bluetooth.
Hii ni ya kwamba mtu yoyote kwa hii chama, siku yoyote tukikutana na wakati wowote, hatuhitaji mtu mlevi ama kidogo akili yake ikuwe mbaya. Tunataka mtu ambaye akili yake kidogo yasimama, anaweza kaa mbele za watu akaongea kitu. Kwa hivyo kama kidogo akili yako iko chini, hapa kidogo tutakutoa kando. Haya, tumesema mtu yoyote kwa hii grupu akija mlevi ama akija labda amekorogeka na vitu vyake vingine, huyo anakula faini ya wiki 4 ama atoe faini ya 500. Nimemaliza hapo.